Karibu Tuzo Online.
Na ndugu yangu anaitwa Peter katoka Kenya, na sisi sote tumekata VIP, lakini kwa hali iliyokuwepo pale uwanjani sisi tumeridhika mechi kugairishwa. Sasa taasisi kubwa kama ya Yanga inavyokaa kimya, mbona inavolea watu kama wale, wajue kabisa, mbona wanajichafua wao wenyewe. Nashangaa baadhi ya mashabiki wanaenda kuleta ushamba, wanalizuia basi la Simba lisitoke, wanataka hela zao, wanalizuia basi la TRA lisitoke, wanataka hela zao, mona wanamtaka meneja uwanja aje pale, mona awape pesa zao. Meneja uwanja anahusika na nini kuhusu viingilio? Mona Morocco anaingia anaenda kufanya mambo kama yale kwenye ugoli la upande wa kule la upande wa TV.
Dukapeli.
Anaenda kufanya mambo kama yale, anamwaga mwaga unga pale, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tukawaambia, akasema mara moja uchawi wa uchezi, tengezeni timu. Mchambuzi Mwanya mimi ananiachaga hoi kweli.
Kwamba ana jina anaitwa Mchambuzi Mwanya.
Mimi namuita Mchambuzi Mwanya. Lakini naona kuna watu wengine wanaleta ushamba, sijui mtu anachukua jezi ya Simba kuikata, sijui kuichoma moto.
Sasa watatuambia
Huo ushabiki gani? Dabi inaisha, hata bodi ya ligi waumizi kichwa. Aiti kamati ya masaa 72 waumizi kichwa. Dabi inaisha, kamati ya masaa 72 wanaumiza kichwa. Huu tumpige faini au tumuache? Hiyo ndio dabi. Wewe vipi?
kuwa tofauti. Nipo na ndugu yangu Miraji, hatujapiga naye story muda mrefu. Yeye alikuwepo kule Arusha, tutapata story za kule, nini hasa ambacho kilitokea. Awe
Niambie mzee wangu.
uzima upo?
Alhamdulillah, uzima upo.
Umerudi salama?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda salama, nimerudi salama. Yeah.
Mwezi mtukufu unazidi kutokomea.
Yeah. Kila jambo lina mwanzo na mwisho, kwa hiyo mwezi ndo unaelekea mwisho mwisho kuisha.
Ya ndugu zako walikuwa na futari, mbona sijakuona hao hawajakualika?
Sijaalikwa. Ningealikwa ungeniona.
Eh?
Ningealikwa ungeniona, si jambo la kheri lile. Ningealikwa ungeniona, ila kuna jambo moja Tuzo wanalifanyaga Simba, Yanga, Azamu wanapotoka mikoani au wakiwa hapa hapa Dar es Salaam kwenye michezo mikubwa, wanasaidia kwa watu ambao wenye mahitaji. Maona wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima, wanatoa misaada. Mimi lile jambo linanivutia sana.
Leo wanafanyaga siku moja kabla ya mechi.
Maona Yanga kenda mikoani, Simba, Azam, maona wakiwa na michezo mikubwa hapa ndani, maona dabi, maona au mashindano ya kimataifa, wanafanya hayo mambo. Wanasaidia kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo hata lile jambo walilofanya jana Yanga ni la kheri, lakini mimi ningependa zaidi wangefutulisha watu ambao wenye mahitaji. Sio, unanielewa? Unachukua watoto yatima, maona vituo ambavyo vilokuzunguruka pale Jangwani, Magomeni, Kinondoni, unaenda kufutulisha. Linakuwa jambo la kheri zaidi, lakini jambo lolifanya ni la kheri. Kwa taasisi kubwa ya Yanga, maona Mo Foundation, Ukeka Simba, Azam, sijui unanielewa. Linapokuja kwenye jambo kama hili, mimi napenda sana wafanye kwa watu ambao wenye mahitaji.
Na okay, amefanya jambo la heri la wangeongeza zaidi.
Lakini walilofanya jana vile vile ni la kheri. Na mimi ningealikwa ningeenda, lakini natamani siku moja, mona kwa hili jambo wanalofanya Yanga, mona nawaombea dua liwe na mwendelezo, lakini vile vile nawaombea dua siku nyingine wakilifanya wafanye kwa watu ambao wenye mahitaji.
Na imekuwa sio mara moja, sio mara mbili, mwaka jana, mwaka juzi amefanya.
Natamani wafanye kwa watu wenye mahitaji, kwa sababu yale mambo ambao wanaofanyaga wakienda mikoani au hapa hapa Dar es Salaam, umeona wanapoenda kusaidia watoto yatima kwa watu ambao wenye mahitaji, mimi nawapa hongera yao. Ni jambo, yani ni jambo zuri na ni jambo kubwa, kwa sababu hata sisi hapa station tunafanyaga, umeona, na msimu huu tunataka hilo jambo tulianze mapema, kwa sababu kila msimu tunahitaji tufanye kubwa zaidi la msimu ulioisha. Sio, unanielewa? Kwa mwaka huu mchango tutaanza mapema. Kwa hiyo sisi wenyewe hapa station hayo mambo umeona tunaungana nayo.
Kwa msimu pale.
Kwa hiyo jambo lolifanya la kufutulisha jambo la kheri, lakini mimi natamani siku moja nione Yanga wanafutulisha kwa watu ambao wenye mahitaji, haswa zaidi kwa watoto yatima.
Bwana wewe ulikuwepo Arusha, mambo yalienda vizuri
Mambo yalikwenda vizuri. Cha kwanza alikwenda salama, kurudi salama. Hayo mengine ni ya ziada, lakini kuna mambo yametokea pale uwanjani mimi sikuyapenda. Sikuyapenda kwa sababu si ni watu wa mpira.
baada ya mechi kuahirishwa.
Mimi nimekuwepo Arusha wala sikuhadisiwa. Umeona ile mvua Ilinyesha mara hizi Mara mbili.
Mara mbili.
Ilinyesha mara ya kwanza kubwa sana, kubwa sana, ilinyesha mara ya kwanza kabla hatujaingia uwanjani, na tulivyoingia uwanjani ikanyesha tena mara ya pili.
Timu zinapowasili.
Ehe, kabla timu kuja chuma inashuka tena, tena sio ya kitoto, sio ya kitoto, chuma inashuka kweli, sijui unanielewa.
Bado hazijafika.
Sasa kitu ambacho mimi kilichoniacha hoi baada ya mechi kugairishwa, maona kuona watu baadhi ya mashabiki wanadai haki yao kwa njia ambayo ya uvunjifu wa amani. Sio kila haki unaidai kwa uvunjifu wa amani. Zipo haki ambazo unaweza ukadai kwa uvunjifu wa amani na zipo haki ambazo mona unadai bila uvunjifu wa amani. Moja hapo ile ilitakiwa tudai bila uvunjifu wa amani, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuponishakata tiketi na ndugu yangu anaitwa Peter katoka Kenya, sijui unanielewa, nilisafiri na Chagamba na sisi sote tumekata VIP, lakini kwa hali iliyokuwepo pale uwanjani sisi tumeridhika mechi kugairishwa. Mimi nakutolea mfano mdogo ili utaniamini mimi ninachokiongea. Kipindi ambacho watu wanaleta uvunjifu wa amani kudai haki yao, kuna gari la polisi lilikuwa linaingia. Kipindi ambacho lile gari la polisi linaingia pale, mvua imekata, kaangalie yale maji ya pembeni wameshindwa kuyatoa, watawezaje kuyatoa maji ya kati?
Yaani
Nyinyi mmeona kwenye TV, nyinyi mmeona kwenye TV, mimi nilikuwepo uwanjani. Tuzo, mimi nimetoka Dar kumfata mnyama Arusha ujue, lakini mimi nimeingia uwanjani kwa hali iliyokuwepo pale uwanjani kwenye ile pitch, mimi nimeridhika mechi kuvunjika, sijui unanielewa. Ila yale matukio baadhi ya mashabiki waliofanya mimi sikuridhika nayo, sijui unanielewa. Maji yalikuwa mengi mno na ile mvua ilinyesha kwa ukubwa sana, sijui unanielewa. Pembeni watu wameshindwa kutoa maji, kati unawezaje kutoa maji wakati ya pembeni amekushinda? Mona, nashangaa baadhi ya mashabiki wanaenda kuleta ushamba, wanalizuia basi la Simba lisitoke, wanataka hela zao, wanalizuia basi la TRA lisitoke, wanataka hela zao. Mona, wanamtaka meneja uwanja aje pale, mona awape pesa zao. Meneja uwanja anahusika na nini kuhusu viingilio? Meneja uwanja tunatakiwa tumuulize kwa nini uwanja unakaa na maji?
Kwa mvua imenyesha, kwa nini hajakauka uwanja hujatoka maji?
Kwa hiyo kila mvua ikinyesha mechi hakuna. Hayo ndio maswali ya kumuuliza meneja uwanja, au ndo maswali ambayo wa kuwauliza wamiliki sahihi wa uwanja. Sisi tulitakiwa baada ya mechi kuisha tuchukue maiki ya Tuzo, hii maiki ya Tuzo tuichukue, tuwaulize bodi ya ligi na TFF viingilio vyetu inakuwaje, kwa sababu sisi tushaingia ndani, kadi ishatumika. Maona mnatupa mrejesho gani kuhusu viingilio vyetu?
Tupeni utaratibu.
Tupeni utaratibu, kwa sababu hayo maswali sisi tushauliza. Mechi ya Simba na Berkane fainali ilipangwa Benjamin Mkapa, hatua mwisho kapelekwa Zanzibari. Maona kuna watu walikuwa hawana uwezo wa kwenda Zanzibari, viingilio inakuwaje? Tukapewa mrejesho uliokuwa mzuri tu, watu ambao tuliopata nafasi, maona ule mrejesho tulipata faida nao. Si tulienda Benjamin Mkapa pale Simba Day. Sasa wewe tunaposema tunataka pesa zetu, si ndio? Alafu ukija kuangalia jinsi unavyodai ni njia ambayo ya uvunjifu wa amani. Na mimi nakwambia ule uwanja ungekuwa una viti, haki lillahi nakwambia viti vyote ungevikuta kwenye pitch.
Ile juzi.
Watu wangeng'oa viti. Haki lillahi nakwambia watu wangeng'oa viti.
Uwanja wa zege.
Yaani ni ushamba sana mwanangu umetokea pale uwanjani. Tuzo, watu wametoka mbali, hatukatai. Mimi siwezi kuidharau 10,000. Sijui unanielewa, sijui utafutaji wako, lakini mimi kitu ambacho nakidharau kutoka kwako wewe, jinsi unavyohitaji haki yako. Umeona? Wewe unalizuia basi la TRA, unalipiga mawe. TRA wanahusika vipi? Umeona? Na kukurudisha wewe hela yako. Wakati TRA walikuwa tayari, ndio maana wamekuja uwanjani. Simba walikuwa tayari wamekuja uwanjani. Mazingira sio rafiki. Viwanja vyetu Tuzo hatuna ugeni navyo, tunavijua. Si tuna ugeni na viwanja vyetu.
Ungecheza dakika 5 pale watu
Wewe umeona yale maji? Wewe usibabaike na picha za kwenye kamera. Nisikilize ninachokwambia Tuzo. Yale maji yalikuwa si mchezo. Alafu kile kipindi ambacho timu zinatoka, mvua bado inanyesha, ingawa imepunguza spidi, lakini mpaka timu zinaondoka, mchezo unagairishwa, mvua bado inanyesha. Haki lillahi nakwambia Tuzo, mimi nilikuwepo uwanjani.
Alafu ukija kuangalia mazingira hali ya hewa ashabadilika, yani giza lishaanza. Yaani kusema ule mchezo uchezo saa 10:30 au 11, akili lai nakwambia Tuzo, 11:30 siku zile Arusha jua limezama. 11:30 kiza. Ule mchezo ungesogezwa mbele, mimi nakwambia mbele angetokea maafa makubwa kuliko mwanzo.
Kwa kumbe watu wanavyoahirisha waliangalia mengi.
Wewe uwezekani mimi unigailishe mechi nishakuongoza goli mbili. Nishakuongoza goli hizi mbili, alafu uje kunigailishia mechi inakuwaje? Kipigwa hivyo hivyo kiza. Na huyu mwingine anakwambia mimi sioni.
Tumalizie kesho.
Anatafuta balance, kesho mzigo pia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo watu wanakwambiaje? Bora lawama kuliko fedhea. Yaani mbele kulikuwa kunaenda kutokea fedhea. Umeona?
Ndugu zenu wakasema mnadeka.
Kudeka kivipi?
Kwamba ratiba zenu zinabadilishwa badilishwa, mmetoka kupumzika.
Bwana wewe, we bwana wewe. Sisi Simba na Yanga kuna kheri mzee wangu. Simba na Yanga kuna kheri. Likitokea huku utasikia hao wanaongea hivi, likitokea huku hao wanaongea hivi. Yaani tunashindwa kuongea ukweli, tunashindwa kusimama ukweli kwenye ukweli. Ndio maana kila siku maona matatizo yaishi kwenye bodi ya ligi, TFF, mpaka sisi mashabiki, mpaka kwenye hivi vilabu. Kwa sababu gani? Hatutaki kuongea ukweli na hatutaki kusimamia ukweli Tuzo. Lakini kama tungekuwa tunaongea ukweli, tunasimamia ukweli, Tuzo, tungekuwa tunaelewana. Sijui unanielewa. Mimi nilikuwepo uwanjani, timu zinaondoka, timu zimeondoka saa 10 kama na dakika 20, mvua bado inanyesha. Imepunguza spidi lakini mvua inanyesha na hali ya hewa tayari giza lishaanza kuingia. Kwa sababu siku zile kulikuwa kuna mawingu mazito. Na yale mawingu yalianza toka saa 3 asubuhi. Chuma ikanyesha saa 6, ikanyesha mpaka saa 7 ikakata. Maona saa 7 ilivyosogea saa 8 chuma ilipiga mpaka saa 10 sijui na nusu. Ilikuwa inapunguza spidi inawasha. Inapunguza spidi inawasha. Kwa hiyo Tuzo, ni kweli umeona tunahitaji kupata mrejesho kuhusu viingilio vyetu, si ndio? Lakini sio kudai vile, ule ni uvunjifu wa amani. Sijui unanielewa. Kuna watu wanakuja pale na watoto wadogo, umeona? Sijui unanielewa. Kuna wanawake ndio wanakuja mechi yao ya kwanza. Kuna wanamume wanakuja ndio mechi yao ya kwanza. Sasa inapotokea hali kama ile, yule mtu unaweza kumshawishi tena kwenda uwanjani?
Hawezi kurudi tena.
Hawezi kurudi tena. Mimi mwenyewe nimekata VIPB 30,000. Umeona, lakini kwa mazingira ambayo nilokuta uwanjani nimeridhika. Na kitu cha pili, sijui unanielewa, ambacho cha kusisitiza. Umeona, cha kusisitiza kupata tu mrejesho kwa njia ya amani. Viingilio vyetu inakuwaje? Na sisi tushapanchi, tushaingia ndani, kadi ishasomeka. Tungepata utaratibu. Mimi nilijua watu watamtafuta Tuzo. Umeona, lakini naona kuna watu wengine wanaleta ushamba, sijui mtu anachukua jezi ya Simba kuikata, sijui kuichoma moto.
Tunauliza watatuambia nini?
Huo ushabiki gani? Sasa jezi ya Simba ndio itakurudishia kiingilio chako? Huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Simba hata akiwa na matokeo vipi? Bwana Tuzo, nakwambia Simba iwe na matokeo vipi mabaya, siwezi mimi kuichana jezi ya Simba au kuichoma moto au kuikanyaga. Kuna vitu viwili, niipumzishe kwenye kuivaa au nigawe.
Au iseme tu.
Au niseme timu wapi nakosea, lakini sio jezi ya mnyama niikanyage au niichane, hata kama nitapata maumivu kiasi gani kuhusu mnyama. Ule ni ushamba kweli. Mimi nakwambia Tuzo, haki haidaiwi vile. Umeona, zipo haki unadai kwa njia ya amani, tunaonaeleweka. Umeona, sisi haki yetu tulitakiwa tujai kwenye maiki ya Tuzo tu tueleweke, kuliko pale kuleta pale vurugu, yanaenda kupigwa mabomu ya machozi. Kuna watu wengine hata wahusiki. Umeona, shida ya watu wachache zinataka kusababisha shida za watu wengi, kwa sababu pale watu watakimbizana, watu watavunjana miguu, watu wachache tu wanaoleta ujinga. Sijui unanielewa? Haki haidaiwi vile. Mimi sikupenda kile kitendo.
Bwana, wakati wewe haukupenda kile ambacho kimetokea Arusha, huku kulikuwa kuna dabi. Licha ya matokeo ambayo yamepatikana pale ndani, kuna matukio mengi sana ambayo yalitokea nje ya uwanja.
Ndio.
Na tukianzia baada ya timu kufika pale, Yanga hawakuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo kwa Azam, kwa mujibu wa Popat, wanasema kwenye vyumba vile mlikuwa mna harufu mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Azam ni mwenyeji, lakini anasema yeye mwenyewe alikuta kuna harufu mbaya na kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Ndio.
Yanga kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Ndio.
Watu wakawa wanajiuliza imekuwaje siku ya mchezo kuwe kuna hiyo harufu na kila mtu anasema kwake ilikuwepo.
Unajua Tuzo, hivi vitendo tunavisikia. Umeona, tunavisikia, bado hatujapata majibu sahihi kujiridhisha ni kama ni kweli. Lakini mimi siwezi kumkatalia Popati, ni kiongozi mkubwa, siwezi kumkatalia Zaka za Kazi, ni msemaji mkubwa, siwezi kumkatalia Shimuibwe, umeona, siwezi kumkatalia Ally Kamwe. Umeona, na kitu ambacho kinachosababisha mimi nisiwakatalie, kuna baadhi ya maneno ya mashabiki wanaongea. Kuna mshabiki mmoja wa Yanga kaenda kuthibitisha, na tunaona picha zake kabla tukio likamatwa. Umeona, na baada ya kuachiwa tumemuona akaa anatamba. Sasa taasisi kubwa kama ya Yanga inavyokaa kimya, wewe inakuletea picha gani?
Kwamba kuna mtu ambaye ametumika kwa ajili ya brand yako,
Yule mwamba kuna video tumemuona kakamatwa. Sijui unanielewa? Kakamatwa. Na ukisikiliza vizuri yale maelezo kipindi alivyokamatwa, si ndio? Katika watu ambao walihusika kwenda kupuliza zile dawa, yeye yupo. Ukisikiliza vizuri. Umeona? Baadaye tunamuona kuna baadhi umeona ya channel anafanya nayo kipindi, anatamba na anataja idadi ya watu waliokuwepo. Umeona? Na ukimwangalia yule mwamba, mimi namjua yule mwamba ni kweli ni Yanga, katika wale watu ambao umeona wanaongozana na yale mabasi ya Yanga. Yule mimi namuonaga, mimi sinaendaga sana Taifa, namuona na anataja idadi ya watu waliokuwepo. Sasa taasisi kubwa kama ya Yanga inavyokaa kimya, umeona kuna baadhi ya watu wanaamini ni kweli. Hizi taasisi kwa watu kama wale wanatakiwa wachukulie hatua. Unapoacha watu kama wale wanapokuwa free, alafu wanaenda kuthibitisha idadi ya watu. Oya, kuna watu wanaamini kabisa kweli wale watu wameagizwa. Kwa hiyo taasisi ya Yanga inatakiwa ichukulie hatua watu kama wale. Yanga ni taasisi kubwa sana. Yanga inafuatiliwa na hizi interviews zinakwenda sehemu nyingi. Sasa yule mtu anavyoongea kama vile, si ndio? Wao wanavyofikiri Yanga wanavyokaa kimya, kuna baadhi ya watu wanatafsiri nini Tuzo?
Kwamba kweli
Mimi na wewe tunatafuta majibu. Lakini ukija kuangalia kuna watu wanatupa majibu, na ukiangalia wale watu wanatupa majibu wapo karibu na klabu. Sijui unaelewa? Hivyo angalia lika la yule mwanamume. Sio lika langu mimi na wewe. Ni mtu ambaye mwenye akili timamu na kashayaona mengi. Kwa hiyo kitu anachokiongea anakijua jue yule.
Yaani hajakurupuka.
Hajakurupuka. Sasa taasisi kubwa kama ya Yanga inapokaa kimya, umeona inavolea watu kama wale, wajue kabisa, umeona wanajichafua wao wenyewe. Watu kama wale unatakiwa uwachukulie hatua. Sababu wanaichafua taasisi kubwa. Na siku zote harakati waanzishi juu kundi la watu. Harakati anaweza kaanzisha mtu huyu alafu watu wengine wakafata.
mmoja,
Kwa hiyo yule kaongea, kuna watu wengine wanaamini, alafu wanachukua hiki, wanachukua hiki, wanachukua hiki. Wakienda kupata majibu, dude linakuwa hili.
Wanaunganisha.
Kwa hiyo mimi na yeye tunatafuta majibu. Lakini mzee wangu, majibu tunakuja kuyapata kwa watu ambao wapo karibu na klabu ya Yanga. Wapo karibu kwenye mabasi ya Yanga, kipindi anaingia unaona wanaokimbizana. Ndio yule mwamba.
Mnawaita mabouncer.
Wanawaitaje?
Makomando.
Makomando ndo anaita hivyo.
Komando wa timu.
Wewe unamjua komando wewe?
Si ndio mnavyowaita?
Wewe unamjua mwanamume akiitwa komando?
Hata nyinyi si mnao nyie?
Wewe vipi wewe? Wewe unajua mwanamume akiitwa komando? Wewe mzee wangu. Hebu acha hayo majina mzee wangu. Hebu acha hayo majina. Wewe unamjua mwanamume akiitwa komando? Upewe cheo cha komando. Wewe hebu acha Tuzo, tusifike huko.
Si ndio afya timu huwa wanafanya lolote kwa ajili ya timu.
Yeni Yanga wawe makini, Simba wawe makini, Azam wawe makini na watu kama wale. Wanapokaa kimya. Wanapokaa kimya, watu wanaamini ni kweli. Watu wanaamini ni kweli kwa sababu sisi mashabiki tunajuana ujue. Mashabiki tunajuana. Sasa unapokwenda uwanjani watu kama wale unawajua kwa sababu si unawaona. Sasa anapoongea kauli kama ile na anahitaji idadi ya watu, na kuna baadhi ya video tumeona kabla hajaongea mchana za usiku ni yeye. Ni matukio ambayo ukiyaunganisha unaamini ni kweli.
Na Zaka za Kazi wanasema walimkamata mtu baada ya kutaka kumshughulikia wakaja watu wengi zaidi kumuokoa.
We acha mzee wangu, we acha. Mimi nataka sana majibu ya haya matukio.
Ni juzi tu yalitokea Amani, nyinyi kaambiwa chawi sana. Kwenye dabi hii tena yametokea.
Yaani wewe hujaelewa. Zungumzia yale ya kupuliza.
Ya kupuliza dawa.
Yale ya kupuliza, kwa sababu ukisema swala la ushirikina tunaweza tukawauliza hawa sasa hivi wanaosema mambo ya ushirikina. Kipindi ambacho wao wapo kwenye ubora, tunavyosema wao wanatufunga kwenye mazingira ya ushirikina, walikuwa wanatuambia tutengeneze timu, uchawi hauchezi. Sasa leo hii wao wanaamini vipi uchawi unacheza? Selemani Mwalimu amwage maji. Kwa hiyo naamini yale maji ndio ubora wa Selemani Mwalimu. Wewe ulikuwa unasema tutengeneze timu. Sasa unaamini vipi maji ya Selemani Mwalimu ndio Simba kiwango chake kwa bora?
Kwamba yamebadilika sasa hivi, yana nguvu.
Yamebadilika sasa hivi. Wao kipindi wanazizikiwa na Pacome wana Musonda hapo kwenye fomu, Khalid Aucho pale chini, wanaposema mara moja tengenezeni timu, tunakula goli 5 pale. Umeona? Morocco anaingia anaenda kufanya mambo kama yale kwenye ugoli la upande wa kule, la upande wa TV.
Dukapeli.
Anaenda kufanya mambo kama yale, anamwaga mwaga unga pale, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tukawaambia, akasema mara moja uchawi wa uchezi, tengezeni timu. Leo hii wanaamini uchawi unacheza. Na wachambuzi wao, kuna mchambuzi mmoja anaitwa Mchambuzi Mwanya, huyo ndo kashikilia vihatarishi. Mchambuzi Mwanya, hebu rudi nyuma, si ulisema uchawi hauchezi wewe?
Anaitwa Mchambuzi Mwanya.
Sasa leo hii inakuwaje unaamini uchawi unacheza? Mchambuzi Mwanya mimi ananiachaga hoi kweli.
Kwamba ana jina anaitwa Mchambuzi Mwanya.
Mimi namuita Mchambuzi Mwanya.
Hautaki kutumia jina lake. Hautaki kutumia jina lake.
Hiyo KA kwangu mimi nimempa Mchambuzi Mwanya. Sisi kipindi ambacho tunaamini uchawi unacheza, walikuwa wanatuambia mara moja, wewe mshirikina, wewe mtoto mdogo mshirikina, wewe unaamini vipi uchawi unacheza? Mbona tengeneza timu jamani, mbona uchawi unazidi? Sisi tunaamini. Mbona kitabu changu Qur'ani uchawi umeandika upo. Wewe mara moja tengeneza timu, uchawi wa uchezi. Leo hii na wachambuzi wao wanaamini uchawi unacheza. Mimi nazungumzia swala la kupuliza dawa kwenye vyumba.
Jambo ambalo sio la kawaida.
Ile ni hatari zaidi kwa sababu ile dawa unaopuliza haijulikani ni dawa ya aina gani. Sijui unanielewa. Sasa hivi vitu vinatakiwa vipatikane majibu mapema. Haya masuala ya uchawi, hiyo ndo ligi yetu na hiyo ndo dabi yetu. Wewe dabi gani inaisha bila kupigwa faini?
Vyetu vyetu.
Hiyo sio dabi. Dabi ya Tanzania iishe bila kupigwa faini? Wewe hujacheza dabi.
Yaani dabi bila kupigwa faini tena ya kusema hujapita geti kuu, hujapita wapi?
Kwangu mimi hujacheza dabi. Dabi na ladha yake. Dabi na ladha yake. Hao wameruka mageti, hao wamegoma kuingia vyumbani, hao wamepiga na zibubu kwenye mlango wa kuingia wachezaji. Hiyo ndo dabi.
Yaani hiyo ndo starehe.
Hiyo ndo dabi. Vimbwanga, si ndo dabi yetu? Kivyetu vyetu. Kwani sisi dabi yetu inakuwaje? Si kivyetu vyetu.
Yaani kama umepigwa faini
Sasa eti dabi inaisha, hata bodi ya ligi waumizi kichwa. Aiti kamati ya masaa 72 waumizi kichwa. Dabi inaisha, kamati ya masaa 72 wanaumiza kichwa. Huu tumpige faini au tumuache? Hiyo ndio dabi. Wewe vipi wewe?
yaani hawaelewi lipi waamue lipi wasiamue.
Hiyo ndio dabi.
Ili tutaonekana tumemkandamiza huyu.
Dabi kisha lazima malalamiko yawepo kwa marefa, viongozi. Hiyo ndio dabi. We dabi inaisha rafiki yangu, refa nyosha huyo hata kidole. Dabi gani hiyo? Dabi tunataka kama juzi Zamu. Refa na meza filimbi.
Hiyo ndo starehe.
Ya Prince Dube. Umekumbushia ile watu wanaenda kukumbushana na Mungu. Unatokana na Mungu hata anakumbushia dabi ile mchezo wa amani, unasemaje? Wewe hujapata hii. Unalalamika nini? Tulia, hiyo ndo dabi sasa. Umeona? Lakini sisi tunaenda kuzungumzia dakika 90.
Nimeona hadi Ahmed Ally ametoka bwana, ile sio penalti. Kwa mara ya kwanza Ahmed Ally anatoka anakuwa kama mchambuzi. Dube alitaka kumuumiza mchezaji wa Azam.
Sasa hivi watu wanakuambia aje, ukiua kwa upanga na wewe haufi kwa upanga, ukiua kwa upanga wewe unakufa kwa shoka. Yaani yako inakuwa inauma zaidi. Si unajua uzito wa shoka litue hapa. Ndio ile. Kwa hiyo Ahmed Ally lazima awepo kwenye upande wa shoka. Kwa sababu yeye kafa kwa upanga Zanzibar. Yeye kafa kwa upanga ujue Zanzibar.
Akasema wala.
Akasema sawa, haina shida, acha maisha yaendelee. Si ndio? Sasa wewe umekufa kwa shoka na usilalamike. Sema sawa, hamna shida, acha iendelee kwa sababu wewe mwenyewe ushapata faida na marefa. Tuzungumzie dakika 90 za marefa. Tusimalize maneno kusema marefa watu fulani wanawabeba. Tutaenda kufufua maiti yako. Tutaenda kufufua maiti yako.
Na baada ya mechi pale waliposti ile penalti Yanga wakasema maelezo yamezingatiwa. Kwenye peji yao rasmi kabisa kwamba maelezo yamezingatiwa.
Maelezo yamezingatiwa.
Yaani kama kuna mtu alipewa maelekezo bwana, mambo yaende hivi.
Kwa hiyo Zanzibari, Ruangwa, maelezo ya kuzingatiwa.
Inawezekana ya kuzingatia.
Hakuzingatiwa. Basi hata pale hakuzingatiwa, ila walikosea tu kuandika. Acha maisha yaendelee. Hawa ndio marefa wetu. Hawa ndio marefa wetu. Tukitaka kuwazungumzia marefa, tuanze matukio yetu sisi. Yaani Yanga anatakiwa asimame mbele, azungumzie tukio ambalo alopata faida mbele ya Namungo, akazungumzie tukio alopata faida mbele ya Simba. Huo ndo mfano mzuri.
Yaani likitokea kwako isiwe ni jema, limetokea kwa wenzako linauma sana.
Tunataka tuwazungumzie marefa, tuwazungumzie bodi ya ligi, tuwazungumzie kamati ya masaa 72, tuanze kuzungumzia matukio yetu sisi. Yaani manake kama Simba azungumzie matukio yake aliyopata faida kwa marefa, Yanga azungumzie matukio yake aliyopata kwa faida kwa marefa, tutapata marefa aliyokuwa bora. Lakini wewe yako uyaoni, ya wenzako unayaona. Wewe acha mambo yako wewe.
Bwana Miraji, kituo kinachofuata tukiwa tunamalizia, mnaelekea Pamba, wao wameelekea Arusha
Awe, mechi ngumu hiyo.
dhidi ya Pamba.
Mechi ngumu sana. Sana sana. Mechi ngumu sana nakwambia Tuzo. Sana sana mechi ngumu.
Mwaka jana na Pamba ilianza kama mnataka kucheza dabi.
Mechi ngumu, lakini kikubwa mimi nataka watu wapishane. Ushamba ukae pembeni, watu wapishane kimbinu. Yaani ushamba ukae pembeni, watu wapishane kimbinu. Sumeona mechi ya Singida Black Star hawanaga tabia ile, lakini sijui ile mechi wameenda kuifanyaje. Singida Black Star mara nyingi akichezaga na Simba anakamia, lakini anaga ushamba wa faulo.
Mliocheza na nyinyi ile.
Lakini angalia juzi, Kibabage unaweza ukamuua ile, Libasa unaweza ukamuua ile, ule ni ushamba. Kwa hiyo atapamba watupe mechi ambayo ilikuwa mzuri, umeona, ya ushindani, lakini sio ushamba. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, ila insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Azam alipata tabu sana pale 2-2, analazimika kuzichomoa, Feitoto anapata kadi nyekundu.
Hiyo ndo ligi, hiyo ndo ligi. Azam si katufunga akaenda kusulu na Pamba. Sisi tunaweza tukamfunga Pamba. Hiyo ndo ligi. Hiyo ndo ligi. Hiyo ndo ligi.
Na mnaweza mkashinda kirahisi kabisa. Tofauti na
Unaweza kuja kushangaa ndani ya dakika 15 mechi tushaikausha. Tumetumia nafasi vizuri, mechi tumeikausha. Sijui unanielewa? Hiyo ndo ligi. Ndo ligi. Unamfunga huyu, anakufunga huyu, unasuluhu kwa huyu, unasuluhu kwa huyu, ndio ligi hiyo. Kikubwa michezo iwe ya amani tu. Yanga kashaenda Arusha, anaenda kucheza na TRA, anaenda kucheza na timu ambayo mona, yani timu ambayo inapenda kubishana kimbinu. Ukiangalia michezo ya nyuma TRA wanacheza kimbinu sana. Wana kocha mkubwa sana, Etienne Ndayiragije kocha mkubwa sana. Umeona kafundisha national team ya kwao, kafundisha national team ya kwetu. Angalia vilabu alivyofundisha. Kawapa ubingwa Kenya Polisi. Umeona ni timu ambayo imekuja kwa wachezaji ambao hawapewi nafasi, hawaaminiwi, kaenda kutoa ubingwa. Angalia wachezaji hapa ndani, Etienne alivyowanyanyua wakina Edmundi, wakina Faisali, wakina Dickson Job, wakina Idinado. Etienne ligi ya ndani anaijua. Kwa hiyo Yanga vile vile ana mchezo mgumu, lakini tutapata burudani.
Bwana sawa, shemeji. Uzima upo?
Mimi nipo bwana.
Wewe umekuja umenuna nuna.
Hata
Asubuhi yote hii.
nasikiliza vitu kutoka kwa mheshimiwa hapa. Kashamaliza yote.
Amemaliza yote. Hauna neno lolote la kuwasalimia?
Watu wengine ndio kama hawa.
Somo asubuhi shemeji.
Asubuhi shamchukua mafuta shakauka.
Wala si hatuna la ziada, tulikuwa stesheni na ndugu zangu tupiga story hapa mpaka wakati mwingine baada ya mechi hapa tutakuja tena kuzungumza kile ambacho kitakuwa kimetokea. Asante kwa leo, tunaishia hapa. Chao.